Housing KAG,
Family Worship Center,
glorifying Christ and
preaching Him to be glorified.
Welcome.
You are wonderful, Jesus. Never was, never was.
Just lift the holy name this morning.
Worship you, give
As worship him because he's the Messiah, the one that is saved our sins, the one that forgiven us all our sins, the one that restored us
None is Together with us even this morning, your
Just worship his name.
Because you've not left us alone.
Bow unto his presence, as you bow unto his throne of mercy.
You love us exceedingly, Lord.
Is the Lord that is
You give us your grace more than we expect, Lord.
name we can
None is like unto you this morning. We acknowledge your God, your might, your awesomeness, your greatness in our lives, O Lord.
The Lord is everything that because
Hakuna Mungu kama wewe. Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, unayetuwazia mambo mema, unayetutakia mambo makuu. Bwana, wewe nani kama wewe? Nani alinganishwe na wewe? Wewe ni mheshimiwa, wewe ni mwenye enzi, wewe umetukuka sana. Oh, yes, worship this morning. We give you glory, we give you praise, we honor you.
That's why we
Receive all honor, receive all glory. None is like unto you.
Worship.
Thank you, God.
No other King of Kings we can bow to worship.
Thank you, God. Thank you, Master. Thank you, Jesus.
Your name is highly lifted up, our dear Father. We declare there is no one like you, King of Kings, oh God.
We love you, Jesus. No one is like you, Father.
Oh Jesus, we worship you. We worship you, Lord.
You're God of wonders.
We worship you, King of my Lord, Lord.
God of miracle worker, God.
We worship you, dear Father. We worship.
A wonder working God.
We worship you, Lord.
Yes, we love you, Lord, this morning.
Thank you, Father.
We give you honor, we give you praise. For none is like unto you this morning. Tunakuja mbele zako mfalme na shukrani ndani ya mioyo yetu.
Love you, Father.
Licha ya mambo magumu, wewe umekuwa Mungu na utabaki kuwa Mungu. Because you don't change. You are the same yesterday, you are the same today, and tomorrow you will remain to be. This morning we acknowledge, our God, that you are the self-existing God. You don't need a man to be the God you are. We just humble ourselves before you to say how good you are. Tunakushukuru, tunakuinua. Asubuhi ya leo ningependa tuimbe wimbo moja wa tenzi ambao unasema salama rohoni mwangu. Tuko salama ndani ya mioyo yetu asubuhi ya leo, maana tunajua Mungu yuko kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Nataka tuombe Bwana, nionapo amani kama shwari, niko salama. Haya, tumcheze Bwana kidogo. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
hey. Nakiri leo salama
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama maishani mwangu, salama
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
kanisa lako twakiri salama
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekuja kwa roho yangu. Ingawa shetani atanitesa, nitapiga moyo konde, maana najua Kristo unaufahamu unyonge wangu, umekuja kwa roho yangu. Hey, salama
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama, twakiri salama
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama maishani mwetu leo salama Zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala hatubebi laana yake, ni salama mioyoni mwetu. Makosa yetu yote wala si nusu, yaliandikwa msalabani, wala hatubebi laana yake, ni salama rohoni mwangu, lakini salama
Ni salama rohoni mwangu.
lakini salama
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Sina lingine ila kuwa kwako ni salama.
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Najificha kwako maana ni salama Baba yangu we. Hey!
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ni salama. Ingawa kuna magumu, ninakiri ni salama leo. Hey!
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ni salama. Najua unaweza, nakiri ni salama Bwana leo.
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ni salama. Hacheza kidogo. Heya. Tunapomkaribisha mchungaji wetu, tutaimba pambio ya mwisho, korasi ya mwisho, alafu tusikie neno. Cheza kidogo. Tuimbe pamoja. Ee Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama moyoni. Kila mtu, e Bwana, e Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Nakiri salama rohoni, salama,
Ni salama rohoni mwangu.
Nasema leo salama, rohoni, salama, ni salama,
Ni salama rohoni mwangu.
Naimba leo salama,
Rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama, Ni salama mioyoni mwetu asubuhi ya leo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yes.
We bless your name. Wacha tuombe. Let's pray. Father, we thank you. We bless your name this morning. Thank you for your goodness. Thank you for your love. Thank you that, Lord, you have allowed us this morning through any means to be able to minister to your word, Lord. We love you. We love you. The fact that we are alive, ya kuwa tuko salama, tumeuhai asubuhi ya leo, tunasema wewe ni Mungu na kuna mwingine kama wewe. Naombea kila mmoja ambaye anayenitazama, kila mmoja ambaye ameungana pamoja nasi katika ibada hii, ninaomba nguvu zako na amani yako ikatulie juu ya maisha yao. Uwabariki na uwainue katika jina la Yesu.
Tumeomba na kuamini. Amen, amen. God bless you. Thank you. Praise and worship. Asanti kwa kutuongoza vizuri, na popote ulipo unapoungana pamoja nasi, nakaribisha katika ibada hii, na naamini ya kuwa ni salama katika jina la Yesu. Ni salama sio kwa sababu ya mambo fulani ambayo inatendeka, ni salama kwa sababu tunaliamini jina la Yesu aliye hai. Na hii ndio ibada ambayo tunaleta siku ya leo. I want to bring hope to you. Nataka kuleta tumaini. Today I just want to bring a message. Ujumbe tu wa encouragement, because we have been receiving bad reports. We have been receiving not good reports. The month of March, mwezi wa tatu, haujakuwa mzuri. Haujakuwa mwezi ambao mtu anaweza simama na kucelebrate na kusema hakika ninaona mambo mazuri. Every day we have been receiving bad reports. Tumekuwa tukipokea ujumbe mbaya. But I want to encourage you this morning. Katika ujumbe wangu siku ya leo, na tunapomaliza mwezi huu wa tatu na tuingie mwezi ambao ni wa nne, I have a message for you that in April it will not be like March. Mwezi wa nne hautakuwa kama vile mwezi wa tatu ulivyokuwa. Mwezi huu tumewapoteza watumishi wa Bwana, bishops wameenda kupumzika na kuwa na katika Bwana. Wachungaji wametuacha na wameenda wamekuwa katika Bwana. Marelatives wetu katika kanisa almost everywhere kumekuwa na kilio. But I want to bring a prophetic word this morning. Nataka kuleta neno la kiunabii. Sorry, neno la kiunabii, neno la kukueleza that it will not always continue like this. Haitaendelea namna hii. The coming month we shall overcome in Jesus' name. Mwezi unaokuja, I want to speak to you about overcoming. My message today, it is about it is time to overcome. Nataka kuongea kuhusu ni wakati wa kushinda. You may ask, Pastor, what are you talking about? Makanisa yamefungwa katika kaunti tano, which we are one of those counties. Kaunti ya Nakuru, kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Machakos na kaunti ya ugani nyingine. Kaunti hizo tano zimefungwa. Things have been limited. And yet, Pastor, you are telling us it is time to overcome. Yes, yes, it is time to overcome. My brother, my sister, it is time to overcome. Because Jesus overcame, we shall overcome. And we need to overcome in Jesus' name. We need to stop. We need to stop. It is the church. Nataka kueleza asubuhi ya leo ni kanisa, ni Wakristo, ni watu wa Mungu wana mamlaka ya kusimamisha kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu na katika taifa letu. And that's why I want to call every believer. Nataka kumwita kila Mkristo. You believe in God, you are born again. This is a wake-up calling. It is a time to stand in your authority. It is a time to wake up and overcome in Jesus' name. Ni wakati wa kuweza kuamuka na kuweza kushinda. I will bless my scripture. I will be going through the scripture. Nitapitia kupitia maandiko mengi, lakini nataka kusoma katika kitabu cha John chapter 16. I want to read from John chapter 16 as we begin our message this morning. John chapter 16 from verse 33. Let me read verse 1 and then I jump to verse 33. In verse 1, this is one of the longest recording conversation Jesus had with the disciples. Alikuwa na wakati wa kuongea naye kabla hajaweza kuondoka. Mstari wa kwanza anasema namna hii. John chapter 16 verse 1 anasema, all this, mambo haya yote, I told you so that you will not fall away. Nimekuambia haya mambo ili usipotee. Ninakwambia haya mambo ili moyo wako usivunjike. I tell you all these things that you may not fall away. Let's jump to verse 33.
There are so many things. I wish you could go and read the whole chapter of chapter 16. Verse 33, Yesu anasema namna gani? Let's begin from that one. Anasema from that one. Anasema namna gani? Do you now believe? Jesus replied, a time is coming, and in fact has come, when you will be scattered, each to your own home. Wakati unakuja, na wakati ndio huu ambao kila mtu ataenda kwake. Kutafungwa makanisa, watu wataambiwa wakae kwao, watu wasikate. You will leave me alone, yet I am not alone, for my Father is with me. Verse 33 anasema namna gani? I have told you these things so that in me you may have peace. Nimekueleza mambo haya ili kupitia kwangu ukapate amani. In this world, katika ulimwengu huu, you will have trouble. Utapata shida. In this world, you will have trouble. But take heart. Lakini jitie moyo. I have overcome the world. Nimeshinda ulimwengu. Hallelujah. It is time, my brethren, wapendwa, ni wakati wa kumshinda yule mwovu. It is time to overcome. Yes, we are living in confusing time. Mambo yalikuwa yanaenda mazuri and all of a sudden things started changing. But I have a message for you. I have an encouragement to you, you who believe in the Lord, that it is time to overcome. It is not time to cry. Sio wakati wa kulia na kuomboleza na kusema mambo imetendeka. It is time true believers of God, wale wanaomwamini Bwana wasimame na waweze kumshinda, because Jesus overcame. Yesu alisema katika ulimwengu huu mtapata shida. Kutakuwa na mambo ya kuwachanganya, kutakuwa na mambo ya kufanya mshindwe. Is God still alive? Some 2 days ago, I had a conversation. Nilikuwa na mawasiliano na mtu mmoja na alikuwa ananiambia, if God is in control, why are these things happening? Kwa nini mambo haya yanatendeka? I want to tell you, Jesus prophesied. Yesu alitoa unabii na akasema katika ulimwengu, in this world, katika dunia hii ambayo tunaishi, kutakuwa na shida. You will get trouble. Kutakuwa na shida. But he added something. Hakumalizia hapo. Aliongeza akasema, mujitie moyo. Mujitie moyo, but take heart. Jitieni moyo kwa maana nimeshashinda. If Jesus overcame, then you can overcome in Jesus' name. I prophesy that we shall overcome. In this difficult time, we shall overcome. Kenya will overcome. The church will overcome. Our families will overcome. We shall overcome in Jesus' name. How will we overcome? I want to go through the scriptures na nionyeshe how we overcome. Tutashinda namna gani? Tutaweza shinda namna gani? Kipindi hiki ambacho kimechanganyikiwa, how can we overcome? Let's go to the book of James chapter 5. Twende katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa ngapi? Nataka niruke mstari, niende mstari wa 13. 13. 13. Mstari unasema, Biblia inasema namna gani? James chapter 5 verse 13, Biblia inasema, is anyone among you in trouble? Let them pray. How will we overcome? We shall overcome through the prayer of faith. We will overcome not by power, not by anything. Scientists have discovered vaccine, but the virus is changing. This is to show that even scientists wanaweza gundua kitu na ile janga ambayo inakuja na ibadilike, na imebadilika. Tunasikia katika nchi yetu, we are on the third wave. But how shall we overcome? We shall overcome through the prayer of faith. This is a time, brethren, God is calling the church back to prayer.
We overcome not through many things, we overcome through prayer. Prayer is a tool. Maombi ni chombo ambacho Mungu amepeana kwa Wakristo waweze kushinda shida zao na tatizo ambayo wanaopatana nayo. And I call upon you, wewe unaponisikiza popote ulipo, it is a time to pray. It is not a time to complain. Ni wakati wa kuomba. Kama kuna kitu kinaguza Mungu ni maombi ya imani. A prayer of faith touches God. God has always changed history through prayer. Mungu amebadilisha historia kupitia maombi. Anytime watu wa Mungu waliingia kwa maombi, mambo yalibadilika. Mungu hata anabadilisha mawazo yake kwa watu ambao wananyenyekea na kumtafuta katika maombi. Biblia imejaa hadithi nyingi, so many stories. People have changed death. Watu wameshinda vifo kupitia maombi. A good example is King Hezekiah. Aliletewa ujumbe akaambiwa ya kuwa na nabii Isaya, a prophet. Imagine a prophet coming to you, wewe ni mgonjwa, anakuja kwako na anakuambia kuwa you will die. This is a true prophet. Sio wale manabii wa uongo, a true prophet with a message of God. Na anakuja anaambia Hezekia, you will die. What happened? Baada ya Isaya kuondoka hivi, Hezekia aligeuka na kumuomba Bwana na akamkumbusha Mungu mambo kadhaa. Na Biblia inasema Mungu akazungumzia tena yule Isaya, akamwambia rudi tena. God changed. When Hezekia alikuwa mgonjwa, the story was he will die, ajipange na ende. Lakini wakati alipoomba, he defeated the spirit of death. Prayer will defeat the spirit of death. Maombi itashinda hata roho ya mauti. How shall we overcome? We shall overcome through the prayer of faith. Through the prayer of faith. Mstari wa 15, John chapter 5 verse 15 inasema, and the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise them up. If they have sinned, they will be forgiven. Three things the prayer of faith does. Mambo matatu kulingana na mstari huu. Mambo matatu ambayo maombi ya imani inafanya ndio inaleta ushindi. Jambo la kwanza, maombi ya imani inaleta msamaha. Prayer brings forgiveness. When you pray and repent, there is forgiveness. Jambo la pili, prayer releases health. Maombi inaachilia uzima, inaachilia uponyaji. And the prayer offered in faith will make the sick person well. Maombi inaachilia uponyaji. Na jambo la tatu, maombi inaleta urejesho. Prayer brings restoration. That's why we shall overcome through prayer. Prayer offered in faith. We should not pray out of fear. We should pray in faith. Hallelujah. Hallelujah. So three things I've said that the prayer offered in faith does. Biblia inasema, and the prayer offered in faith will make the sick person well. The prayer offered in faith releases health. Inaachilia uzima, uponyaji na afya. Maombi ya imani inaleta msamaha, unasamehewa. Maombi ya imani inaleta urejesho. And the Lord will raise them up. That is restoration. Atawainua tena. Mungu atawainua tena. When we pray, the Lord will raise us up again. When we pray, the church will be raised up again. When we pray, our nation will be raised up again. When we pray, our family will raise up again in Jesus' name. How shall we overcome? Number one is through prayer offered in faith. Number two, we shall overcome through salvation. Tutashinda kupitia wokovu wa Yesu Kristo. We shall overcome through salvation. 1 John chapter 5 verse 4. 1 John chapter 5 verse 4. Biblia inasema namna gani? 1 John chapter 5 verse 4 inasema, who is it? Ni nani? Who is it that overcomes the world?
Ni nani anayeshinda ulimwengu? Only the one who believes that Jesus is the Son of God. Hallelujah. Only the one who believes that Jesus is the one of God. Let's begin from verse 4. Wacha tuanzie mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema namna gani? Tuanzie mstari wa 4. For everyone born of God, yoyote ambaye amezaliwa na Mungu overcomes the world. Being born again, kuzaliwa na Mungu ni wokovu. Yoyote ambaye ameokoka anashinda ulimwengu. This is the victory that overcomes the world, even our faith. Salvation is a gift for believers. Salvation will make the world bow down before us. Salvation gives us an assurance of victory in our lives. Bwana wetu asifiwe. We will overcome through our salvation. Na ndio Biblia inasema linda wokovu wako. Even this time ambao unasikia uendi kanisani, ndugu yangu, dada yangu, linda wokovu wako. Usitake this time kuanza kuingia kwa vitu ambazo hazimpendezi Mungu. Because the devil can defeat you. The devil will defeat you. Tumepewa wokovu ili tuweze kushinda. Salvation from this scripture is an assurance of victory in our life. Ukiwa umeokoka, una thibitisho. You know we will overcome. We will be victorious in the name of Jesus. And I want to declare to you this morning, if you are born again, you are more than conqueror. If you are born again, you will overcome in Jesus' name. In the coming month, katika mwezi unaokuja, mwezi wa 5, you shall overcome. We shall overcome. The story will change. Hadithi itabadilika kwa sababu tuna Yesu aliye ndani yetu. And because Jesus is in us, we will overcome in Jesus' name. The third thing, how shall we overcome? We shall overcome through Jesus Christ. We shall overcome through Jesus Christ, who is in us. Amen. Through Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 15 verse 57. Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 15:57. What does the Bible say? The Bible says 15:57. 15:57 inasema namna gani? But thanks be to God. But thanks be to God. He gives us victory through Jesus Christ. Hallelujah. Na ashukuriwe Mungu ambaye anatupa ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. We shall overcome through Jesus Christ. We shall not overcome by anything. We shall overcome through Jesus Christ. Wakati huu ndio ulimwengu mzima unangojea wale ambao wamemwamini Kristo wakasimame imara. If you believe in Jesus, this is the time. This is the time. The world is looking at you. Ulimwengu unakuangalia. Will you stand firm? Will you stand to be counted? Na ukaweze kushinda? Tutashinda kipindi hiki ambacho ni cha corona, ambacho kina mauti. Tutashinda kupitia Yesu Kristo aliye ndani yetu. Can somebody shout amen? If you are there and you are watching na uko kwa nyumba yako, sema amen. We shall overcome through Jesus Christ. Romans chapter 8 verse 37. Warumi sura ya 8. Romans 8 verse 37. What does the Bible say? What does the Bible say? Romans 8 verse 37. Inasema namna gani? Inasema, no, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Hapana. Kuna ripoti tunasikia? Hapana. Kuna mambo tunasikia? Yes, kuna ripoti ziko. Lakini the Bible says no, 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 no.
Nasema, for we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. Tunaandamana, tunaona kuna kifo kila siku. Tunaonekana ni kana kwamba sisi ni kondoo ambao wataenda kuchinjwa. Lakini ndugu wetu anasema hapana, hatutakufa. We will not die. We will not be slaughtered. I want to prophesy to you. You will not die. You will not die. You are more than conqueror in Christ Jesus. Hata kama kuna ripoti ya vifo, you will not die. Hata kama watu wanasikika wanakufa, you will not die. Because we are more than conquerors in Christ Jesus. So how will we overcome? We will overcome through Jesus Christ. Na ndiye akasema katika John chapter 16 verse 33, but take heart, I have overcome. Nimeshinda ulimwengu. Watu waliona ni kama Yesu amekufa. We are almost approaching Easter. The good news in this month ya Easter ambao tunaenda ni kuwa Jesus is not on the grave. He overcame death. You shall overcome death in Jesus' name. Death will not consume us. Kifo hakitaangamiza jamii yetu. Tunakataa. Through Jesus Christ, we shall overcome in Jesus' name. 1 John chapter 4 verse 4. 1 John chapter 4 verse 4. 1 John chapter 4 verse 4. What does the Bible say? I want to go there very fast. You, dear children, are from God. Nyinyi wapendwa, nyinyi watoto, mumetoka kutoka kwa Mungu na mumeshinda. You have overcome them. Because the one who is in you is greater than the one who is in the world. Is somebody listening to me this morning? Is somebody listening to me? We will overcome because somebody lives in us. And that is Jesus Christ. Yesu anaishi ndani yetu. Na Biblia inasema yule ambaye yuko ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye yuko kwa ulimwengu. Why should we overcome? We will overcome because Jesus lives in our lives. If Jesus lives in your life, you will overcome in Jesus' name. You will defeat what is happening right now. Yes, wakati huu kumefungwa, vitu vingi vimefungwa. Nilikuwa nasoma kwa magazeti, inasema zaidi ya several millions of job, makazi, watu ambao wanafanya kwa mahoteli, watu ambao wanafanya wapi, millions of people wamefungiwa kazi yao. I have good news. If you are one of those affected, I have good news for you. You shall overcome because Jesus lives in you. Hallelujah. Yesu anaishi ndani yako. Na kwa sababu Yesu anaishi ndani yako, we will overcome in Jesus' name. Number 4, how? How will we overcome? How will we overcome? It is through righteous living. Tutashinda kupitia kwa kuishi maisha ya utakatifu. Brethren, listen to me. The fact ya kuwa in 5 counties makanisa imekuwa suspended haimaanishi tuishi maisha ambayo haimpendezi Mungu. Haimaanishi tuingie katika dhambi. Sin is a destroyer. Dhambi inaangamiza. Kuna hadithi ya mtu mmoja anaitwa Akan katika nchi ya Israeli. He brought defeat because of sin. Alifanya taifa mzima kushindwa kwa sababu ya dhambi. Where there is sin, there is destruction. Where there is sin, there is destruction. But where there is righteousness, where there is righteousness, there is a victory in Jesus' name. That's why I'm saying, hata katika kipindi hiki unasikia kuna kanisa, nobody will be following your life. Pengine mtakuwa mnakutana katika ushirika. Wengine wanaweza chukua hiki kipindi na kuingia katika vitu ambavyo havimpendezi Mungu. If you go and sin, you will be defeated. But if you live a righteous life, you will overcome in Jesus' name. This is not a time to go to sin. This is not a time to hide.
Mchungaji hatuoni, kiongozi wangu anioni, nini, mambo kama yale. Hapana, listen to me, my brother and my sister. People who overcome, they live a just life. Romans chapter 12 verse 21. Warumi 12 mstari wa 21. Warumi 12 mstari wa 11, mstari wa 21. Romans chapter 12 verse 21. What does the Bible say? Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Bwana yetu asifiwe. 12:21. Romans 12:21, not 11. Romans 12:21 inasema, do not be overcome by evil. Usishindwe na uovu. Hallelujah. Of God are not defeated in evil times. Watu wa Mungu hawashindwi hata wakati wa uovu. Tusishindwe na uovu. Usishindwe na uovu. Usishindwe na tamaa zako za mwili. Usishindwe na tamaa ya vitu ambazo zinaweza kukuingiza katika dhambi. No, don't be overcome by the evil, but overcome evil with good. Overcome evil with righteousness. Overcome evil with seeking God. We shall overcome by living a righteous life. Sio kuishi maisha ambayo imechanganyikiwa, maisha ambayo yako namna gani. Wakati huu makanisa yamesimamishwa, but ndugu yangu, dada yangu, sio wakati wa wewe kujichanganya. Ni wakati wa kumheshimu Mungu. Be faithful to God. Live a righteous life. Live a life that is pleasing to God. Blessed are they that are pure in heart, for they shall see God. Wamebarikiwa ambao wana mioyo misafi, kwa maana watamuona Mungu. Wakati huu watamuona Mungu. Wakati huu wa kuchanganyikiwa wataona mkono wa Bwana juu ya maisha yao. Wakati huu the whole country, the whole world, makanisa, kuna kilio kwa kanisa, kuna kilio kwa jamii, kuna kilio kila mahali. If you live a righteous life, you will see God fighting for you in Jesus' name. I want to finish. I want to finish. Nataka kumalizia kwa kusema, how shall we overcome? Tutashinda namna gani? We shall overcome through the word of God. Through the word of God. Allow the word of God ifanye kazi ndani ya maisha yako. Luke chapter 1 verse 37. Luka 1 mstari wa 10 na Luke chapter 1 verse 37. Luke chapter 1 verse 37. 37 inasema, for no word of God, for no word from God will ever fail. Bwana wetu asifiwe. Kwa maana hakuna neno lolote kutoka kwa Mungu litashindwa. Haleluya. Neno la Mungu halishindwi. Neno la Mungu haliangamii. And when we commit ourselves to the word that cannot be defeated, we become conquerors. We overcome. The word of God has been sent for our benefit. Neno la Mungu limetumwa kwa faida yetu wapendwa. The word of God is coming. This word that I'm speaking to you, the word of God that I'm speaking to you this morning is for your benefit. Is to make you overcome. Ni ya kukufanya ushinde, ni ya kukufanya ufaulu, ni ya kukufanya upone. Believe the word of God. Meditate on the word of God. Study the word of God. Kipindi hiki ambacho hatuna nafasi, pengine hautaenda kusalimiana, kuwa na ushirika, especially kwa makaunti 5 ambazo zimefungwa. Chukua neno la Bwana. Read the word of God. The word of God will rebuke you. The word of God will correct you. But the word of God will make you successful in Jesus' name. Mungu alimwambia Joshua, akamwambia be strong and courageous. Lakini neno hili za agano, meditate it day and night. Tafakari neno la Bwana usiku na mzima. Utafakari, and your success will be seen by everybody. Tunapoingia kwa neno la Bwana, we overcome.
For no word from God, kwa maana hakuna neno linalotoka kwa kinywa cha Mungu inashindwa. The word overcomes. The word overcomes. Isaya anasema namna gani? Neno lake halitamrudia bila kutimiza makusudi ambayo alikusudi yaweze kutenda. This morning, this day, as we are finishing a very dark month of March, tunapomalizia mwezi ambao ulikuwa umejawa na giza, vifo vimekuwa vingi, watumishi wametuacha, wachungaji wameenda kuwa na Bwana, watu wengi wametuacha, watu wa heshima, watu wa kila aina. Death, you know one thing about death, haijui mtu mkubwa na haijui mtu mdogo, watu wakubwa, watu wadogo. These families, almost in every county kumekuwa na kilio. As we are finishing this dark month, I come with a prophetic word this morning. Ninakuja na neno la unabii that even in the coming month, it is time to overcome in Jesus' name. Ni wakati wa kushinda yule mwovu. How will we overcome the evil one? How will we overcome the pandemic that is happening? We will overcome through the prayer of faith. Kwa maombi ya imani. Let the church pray. Wacha tuombe na tusimamishe janga hili katika jina la Yesu. How will we overcome this darkness? Tutashindaje giza ambayo imezunguka taifa mzima? We will overcome through our salvation, kupitia kwa wokovu. If you are not born again, ni wakati wa kuokoka. Hii ni kipindi cha wokovu. How shall we overcome? We will overcome through Jesus Christ. Tutashinda kupitia Yesu Kristo. How shall we overcome? We shall overcome through righteous living. Kuishi maisha ya utakatifu. And how shall we overcome? We shall overcome through the word of God. Kupitia kwa neno la Mungu. May God bless you. May God give you victory in Jesus' name. May God grant you success. Bwana akupe ushindi katika mwezi huu unaokuja, mwezi wa nne. May God grant you victory in Jesus' name. May God protect you and your children. May God listen to your cry. I want to pray. I want to pray. I want to pray with you. I want you to lift up your hand popote ulipo. Ukiwa katika nyumba yako, just inua mkono wako as I pray for you in Jesus' name. I want to pray for you in the name of Jesus. Father, I pray for your people. I pray for your people because you overcame, you shall overcome. I declare victory upon the life of your people. Natangaza ushindi juu ya maisha yao. Natangaza ushindi juu ya jamii zao. Wakati huu ambao kumekuwa na wingu la vifo, wingu la hofu, wingu la giza, Bwana ondoa wingu hilo katika jina la Yesu. Lete wingu la tumaini, lete uzima. Wale wagonjwa waponye katika jina la Yesu. Tunapoendelea na maombi na kutafuta uso wako katika kipindi hiki, Bwana ninaomba ukashuke, ukalete msamaha, ukatusamee mahali tumekukosea, ukaponye maisha yetu na ukarejeshe zile vitu ambavyo vimepotea kwa utukufu wa jina lako. Bless your people. I speak blessing to your people. I speak blessing to your people. In Jesus' name, I pray and bless your people. Amen. I declare the month that is coming, you shall be protected by the blood of Jesus. I declare the month that is coming, you shall overcome, not because of anything, but because you believe in Jesus and Jesus lives in you, you will overcome in Jesus' name. You will overcome in Jesus' name. This is a time, brethren, as I'm finishing, it's a time for prayer. Wake up in the morning, seek the face of God. Tafuta uso wa Bwana. Omba, omba, omba. Pray. It is not a time. Watu tu waombaji ndio watasaidia taifa hili. Waombaji ndio wanasaidia jamii zao. Waombaji ndio wanasaidia kanisa. Let there be intercessions from our houses. Tuko kwa nyumba zetu. Let there be intercessions from the houses. Now those who can make it into the house of God, let there be intercession in the house of God. May God bless you. I love you and I'm praying for you. In Jesus' name, I pray and bless you. Amen. God bless you.
Join us On our social media platforms, Facebook page and YouTube channel as Housing KAG. God bless you.